Hii tozo ambayo tulikuwa tunaizungumza siku ile Mheshimiwa Waziri anafungua mkutano wa Baraza Kuu la Wafanyakazi, ni tozo ambayo imekuwa katika mchakato wa kuanzishwa kwa muda mrefu tangu mwaka jana, na ilifuata taratibu zote zinazotakiwa kwa mujibu wa sheria katika kuanzishwa, kwa maana kwamba wadau waliitwa, wakakaa, wakaangalia mantiki ya tozo husika, wakapendekeza viwango vya tozo, na baada ya kuazimia kuanzishwa kwake, taratibu zingine za kupata approvals kutoka kwenye mamlaka husika zilifanyika, wizara ikafahamishwa, regulator nao wakafahamishwa, na lengo la tozo hiyo ambayo ni tozo kwa ajili ya kwenda kuimarisha usalama katika viwanja vya ndege, yani security fee, ni kujenga uwezo wa mamlaka ya viwanja vya ndege katika kupata fedha kwa ajili ya kuimarisha miundombinu yake. Unafahamu katika viwanja vya ndege tumekuwa na matukio mengi ya kiusalama. Moja ya matukio ni watu kupenya katika maeneo ya viwanja vya ndege bila ruhusa, watu kuvamia maeneo ya viwanja vya ndege, lakini vile vile kulikuwa kuna matukio mengi ambayo yanaripotiwa kila kukicha, watu wanapita kwenye maeneo ya viwanja vya ndege wakiwa na nyara za serikali, madawa ya kulevya, silaha na changamoto kadha wa kadha. Sasa sisi tukaamua kuanzisha hiyo tozo ili kujenga uwezo wa kununua sasa vifaa vya kulinda usalama katika viwanja vyetu vya ndege. Vifaa hivi ni ghali, utanunua scanners, utanunua x-ray machines. Kuna haja ya kuimarisha fence, uzio katika viwanja vyetu vya ndege, kuweka mitambo maalum ama kamera maalum ya kufuatilia matukio viwanjani, CCTV cameras, na vitu vingine vyote vinavyofanana na hivyo. Kwa hiyo lengo lake ni kuimarisha usalama wa abiria, mizigo pamoja na ndege zinazofanya shughuli zake katika viwanja vyetu vya ndege. Tuna changamoto hizo katika maeneo mengi ya viwanja vyetu vya ndege. Tuna changamoto kubwa ya ulinzi na usalama, lakini pia sehemu ya fedha hizo itatumika pia kutoa mafunzo kwa wafanyakazi wetu. Maanake wafanyakazi nao wasipoimarishwa, kwa maana ya kupewa mafunzo na ujuzi wa mara kwa mara, hata kama ukiweka mitambo mizuri kiasi gani, bado ufanisi wa kazi hautakuwa kwa kiwango tunachokusudia. Kwa hiyo hilo ndio lengo lake, na tozo hii haijaanza bado tunavyozungumza, bado iko katika hatua za mwisho za kupata kibali kutoka kwenye mamlaka husika. Tuko kwenye hatua za mwisho, na mara tu mamlaka husika zitakaporidhia, basi tozo hiyo itaanza kutozwa kwa kila abiria anayeondoka, departing passenger, katika kiwanja cha ndege. Yeah. Nimesema bado kiko katika hatua za mwisho za kupata kibali. Kuna mamlaka ambazo zitakaa na kutoa kibali cha mwisho, wao ndio watakuwa sasa na mamlaka ya kutangaza, na itatangazwa kwa wazi na kwa wadau watapewa muda wa kujiandaa ili sasa tozo hiyo ianze kutozwa. Kwa hiyo hivi sasa ni mapema sana kusema ni kiwango gani.